Sikukuu ya Valentine Day tunaipeleka, tunaianzia kwenye tarehe 7 kutokana na nadharia ya kidunia ambako tuliweza kuona dunia inaichukulia Valentine Day kwenye kuanzia tarehe ya 7, ambapo tarehe ya 7 wanaichukulia hii kama Rose Day, siku ya maua, wapendanao wanapelekeana maua. Sasa ndio dunia inapokuwa inaelekea, ambapo tarehe 8 walikuja kuipropose kama ile propose day, watu watongozane, waache kuonana hao wale madomo zege madomo zege. Ilifika hatua hii stage ikawa inawashinda sana, ila kwenye tarehe 9 wakasema hii iwe chocolate day. Kama una mpenzi wako siku hiyo unaweza kumpelekea chocolate na nini, ila namba 10 hii tunaita Teddy Day, yani siku ya maandalizi kuelekea sikukuu ya Valentine's yenyewe. Alafu tarehe 11 ndio siku ya hug day, mnakumbatiana, dunia inavyoipeleka hiyo katika nadharia. Tarehe 12 inakuwa promise day, tunaahidiana, una mpenzi wako unamwahidi. Siku hizi kuna iPhone 17 unaweza kumwahidi and whatever. Alafu tarehe 13 yenyewe hii ni kiss day, kama una mpenzi wako, wale ambao hamjawahi kukisiana, hiyo siku ndio special kwa ajili ya kukisiana. Ila tarehe 14 yenyewe sasa ndio siku ya kufanya ufuska, watu wanatumia kwa ajili ya seksi, watu wanatumia kwa ajili ya vitu vya anasa tu, ila hii siku haichukuliwi namna hiyo. Gothicus Valentino alidhamiria kama siku pekee ya kuweza kusalimiana, kupendana ndugu kama ndugu. Kwa hiyo unaweza ukachukua maamuzi ya kwenda kumsurprise mamako. Ndivyo siku tunavyoipeleka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakutana katika one minute.